So therefore, when I look at you Kenyans, you are much privileged.
Nikiwaangalia nyinyi naona mko na baraka, mmehuruma, yani Mungu amewabariki sana.
I have seen here in Kenya, you can wake up in the morning and you say, I'm going to preach the gospel there alongside the road.
Yeah. Ati unaweza amka asubuhi na ukafungua kibanda pale juu
And nobody will resist you.
na Mungu anakusaidia.
That one is not there.
Na huko kwao hakuna kitu kama hiyo.
Hallelujah.
Amen.
So I pray that God, who I serve, who brought me to Kenya, I pray that that spirit will not come to Kenya.
Naamini ya kwamba, naomba ya kwamba hiyo roho iliyo Rwanda isikuje Kenya kabisa.
Hallelujah.
Amen.
So I am here in Kenya. I'm based in Nakuru,
Niko Nakuru kule naishi,
where I'm scheduled to plant a ministry called the Glory of Jesus International Ministries.
ambapo ninataka kuweka huduma pale inaitwa Utukufu wa Bwana International Ministry.
I have moved, I came last year in July.
Nilikuja mwaka uliopita mwezi wa 5, mwezi wa 7.
I've been able to preach, to minister, to preach in Narok.
Nimekuwa nikihubiri Narok,
I saw the move of God.
nikaona uwepo wa Bwana,
I preached in Bahati.
nikahubiri Bahati,
I saw the move of God.
nikamwona Bwana
Then later on in October,
mwezi wa 10.
God told me just to stop for a moment to move outside. Now I will concentrate on planting the ministry.
Mungu akamwambia kwamba atulie sasa,
In a place called, in Nakuru, in a place called Kiratina, around there.
ya kwamba afungue huduma mahali panaitwa Karatina Nakuru town.
Then as I continue to pray,
Napoendelea kuomba
I happened to meet Bishop Amunga at the Prayer Mountain,
nikakutana na Bishop Amunga Mlimani.
Heaven's Prayer Mountain.
Amen.
I'm telling you, you have a man of God who is prayerful. He prays, he prays until when you think that he's about to stop, that is the time he's just starting. We met in one of the gardens around there,
Tulikutana wakati mmoja ni kwa kile
praying constantly from morning.
akiomba sana kutoka asubuhi.
Sometimes there are times when we used to take tea. Sometimes you see that we meet with the other bishops. I say, where is Bishop Amunga?
Tuna mahali ambapo tunakutania na maaskofu.
Bishop Amunga is not there.
Amunga amefyatuka, amepotea.
He has disappeared.
Ameshapotea.
And to find out,
Na unapochunguza
he is somewhere praying.
ako mahali kwa kichaka anaomba.
Hallelujah. So this man of God has got the favor, the grace
Amen. Huyo mtumishi wa Mungu, Mungu amempea neema ya kutafuta maombi.
of prayer. And I thank God.
Nashukuru Mungu.
I have been thinking about the same thing.
Nimekuwa nikifikiria tu jambo kama hilo.
My life also is a prayerful life.
Maisha yangu pia ni maisha ya maombi.
Even in the whole of the night, my life, I sleep in series.
Hata usiku wote ninakaa kwa vipande vipande.
I sleep in series because of prayer.
Nakaa kwa vipande vipande kwa ajili ya maombi.
You may find after 20 minutes, I wake up, I pray.
Baada ya dakika 20 naamka naomba.
I sleep for 10 minutes.
Naomba dakika 10, nalala dakika 10.
I wake up and I pray.
Naamka naomba tena.
To the extent that up to the morning, I may find out that I wake up, I pray like 30 times.
Naomba kama mara 30 kwa usiku.
So I realized that I have found a friend who is prayerful
Nikaona nimepata rafiki ambaye anapenda maombi.
for sure. And I have seen another thing of praising.
Na nimeona kitu kingine inaitwa sifa.
I love praise and worship.
Napenda sifa na ibada.
Bishop, you remember I was telling you about to P in the building an altar, having prayer, praises, and preaching. Triple P.
Yes, yeah.
I remember the time we were discussing, I told you about that format that I have.
Yeah.
Praise, prayer, and preach.
Sifa, maombi na kuhubiri.
That is where I operate.
Anasema hiyo ndio vipengele ambavyo vinajenga huduma.
And I have seen the move of the living God.
Na nimeona Bwana akitembea sana.
Hallelujah.
Amen.
I got saved in 1998.
Niliokoka mwaka wa 98
And God got me from the Islam, from Muslim family.
na nilitoka katika familia ya Waislamu.
I was a Muslim.
Nilikuwa Muislamu
But at the time since 1998, then I was baptized on 16th March 204.
kuanzia 98. Nikabatizwa tarehe 16 mwezi wa 3.
From that time, my life status changed.
Kuanzia wakati huo maisha yangu ikabadilika.
When he was teaching about here, About the Trinity,
Tukisoma hapa kuhusu utatu,
the Father, the Son, and the Holy Spirit, I realized something that he has a secret.
Baba, Mwana na Roho, nikagundua ya kwamba kuna siri.
You can know God the Father
Unaweza jua Baba na ujue Mwana,
and know the Son, but it is another thing to know the Holy Spirit.
na kitu kingine pia ujue Roho Mtakatifu ni kitu tofauti.
The life of the Holy Spirit that I have walked you through,
Roho Mtakatifu ambaye nimetembea, maisha ambayo nimepitia,
I have seen it is so unique to get to know the Holy Spirit.
ni jambo la kipekee sana kujua Roho.
Hallelujah.
Amen.
You will quote about one to or two scriptures.
Nitataja vitabu viwili.
Yeah, when you read in the book of 1 Peter chapter 1 verse 3,
Petro wa kwanza 3.
it says that the glory be to God and the Father of Jesus Christ,
Yes. Inasema utukufu uwe kwa Mungu na Baba wa Yesu Kristo.
through whom by great mercy
Kupitia kwa rehema yake
he made us to be born again
ametufanya tuzaliwe tena kwa ajili ya tumaini la kuishi
for a living hope through the resurrection of Jesus Christ from the dead.
kupitia kwa ufufuo wa Yesu kutoka kwa wafu.
Hallelujah.
Amen.
Then when you look at the apostles, in the book of Acts of the Apostles chapter 4,
Ukiangalia mitume, Matendo ya Mitume 4 mstari wa 13,
verse 13, the Bible said that when they looked at the apostles,
walipotazama mitume
they asked them that by which power are you able to do these miracles?
waliwauliza, ni kwa nguvu gani ambazo mnafanya miujiza hii?
Because they knew that these men were not even educated.
Waligundua watu hata hawajasoma mitume,
But there is something that they remembered.
lakini kuna kitu ambacho walifikiria,
That these people, they walked with Jesus.
hao watu walitembea na Yesu.
So when they walked with Jesus, he transformed them.
Kwa hivyo walipotembea na Yesu, Yesu aliwabadilisha.
And when he went to the Father, he had to caution them
Na alipoenda kwa Baba aliwaonya,
that do not leave the upper room.
aliwaambia msiondoke katika chumba cha juu,
Stay in the upper room.
kaeni kwa chumba cha juu,
Stay in Jerusalem.
bakini Yerusalemu, msimtawanyike
Do not scatter until I ask the Father
hadi nikitakapomuuliza Baba awapatie msaidizi ambaye ni Roho Mtakatifu.
to send you a helper, who is the Holy Spirit. And what I know, that when the Holy Spirit comes upon you, when the Holy Spirit comes upon you, you
Na kile najua, Roho Mtakatifu akija juu yenu, Roho Mtakatifu akija juu yenu, ninyi
shall be able to witness me from Jerusalem to Judea to Samaria and to the uttermost part of the world.
mtaweza kushuhudia kutoka Yerusalemu hadi Yudea hadi Samaria na kwa sehemu zingine zote za dunia.
He knew that they only need the Holy Spirit.
Alijua walihitaji tu Roho Mtakatifu,
That's why he cautioned them not to leave the upper room.
ndio maana aliwaonya wasiondoke chumba cha juu.
And when you look at the day of the Pentecost,
Na ukiangalia siku ya Pentekoste,
the Bible said that they were all in unity and they were filled with the Holy Spirit.
wote walikuwa kwa umoja na wakajazwa na Roho.
From there, Peter stood with the boldness by the authority of the Holy Spirit, and he began to challenge men.
Kutoka hapo Peter akasimama kwa ujasiri, kwa mamlaka ya Roho, akaanza kuwatia changamoto wanadamu,
He began to challenge men, great men.
akaanza kuwatia changamoto wanaume wakubwa, wakuu, watu wakuu.
And you remember, this one never went to school.
Nakumbuka Petro hakuisoma, alikuwa mvua samaki.
He was a fisherman. These men, they challenged the world until up to today.
Walitia changamoto ulimwengu mpaka wa leo,
Why? Because they lived with Jesus.
kwa sababu waliishi na Yesu na wakapokea Roho Mtakatifu wa Mungu.
And they received the Holy Spirit. Now there is one word that John said in the book of John chapter 1 and verse 14.
Kuna kitu moja Yohana alisema katika Yohana 1 mstari wa 14, akasema
He said that the Word became flesh.
neno likakuwa mwili,
The Word became flesh.
neno likakuwa mwili,
And he dwelt among us.
na hilo neno likawa likiwa mwili likaishi katikati yetu, na tukampokea,
Then we beheld him. We saw his glory as the glory of the only Son of his Father,
tukaona utukufu wake kama utukufu wa mwana wa pekee wa baba yake,
full of grace and truth.
amejaa neema na ukweli.
Meaning, John, these disciples, they looked at Jesus.
Kumaanisha Yohana mitume wake walimuona Yesu,
They did not understand him as the son of David.
hawakumuelewa kama mwana wa Daudi.
No. They looked at him and they beheld his glory and they reckoned that his glory was as the glory of the only Son of the Father, full of grace and truth.
Walimtazama na wakabeba utukufu wake na wakaitambua ya kwamba utukufu huu ulikuwa utukufu wa mwana wa pekee wa Mungu ambaye amejaa neema na ukweli.
That is what made them to be able to challenge the world.
Ndio ilifanya hizo nguvu zilifanya wakaweza kutia changamoto ulimwengu.
Because they received the grace that they achieved from Jesus and the truth.
Walipokea neema ya Yesu na ukweli.
Then by the grace and the truth,
Kwa ukweli, kwa neema na ukweli waliopokea,
with the inspiration of the Holy Spirit, they went and challenged the world.
wakaenda kwa Roho Mtakatifu na wakabadilisha ulimwengu.
And the bishop for sure.
Na kwa kweli askofu, amen,
Hallelujah. There is something that boils within me always.
kuna kitu kinawaka moto ndani mwangu kila siku.
If we are not men, that should show the people Christ and him who is crucified,
Kama hatungekuwa watu tunaoonyesha Mungu kwamba Yesu amesulubishwa,
so that people understand Jesus exactly who he is, to see his glory, that his glory is the glory of the only Son of his Father,
ili watu wamuelewe Yesu ni nani, waone utukufu wake, ya kwamba utukufu wa Yesu ni utukufu wa mwana wa Baba,
full of this grace that sustains us.
kupitia kwa ile neema ambayo imetuweka.
It is the grace that sustains the bishop to pray.
Ni neema inayomtunza askofu kuomba.
It is the grace, that the same grace of Jesus that sustains me to stand.
Ndio hiyo neema inayonifanya nisimame.
Without the grace, we cannot make it.
Bila neema hatuwezi kitu.
Without the grace, we cannot stand.
Bila neema hatuwezi simama.
Hallelujah.
Amen.
I just feel like there is a reason. It is not by coincidence to be here.
Naona kama ni Mungu amependa niwe hapa.
And I believe if you shall get time,
Tukipata nafasi tena
I preach Christ and Him crucified.
nitahubiri injili ya Yesu na msalaba.
Hallelujah.
Amen.
And I can tell you by the grace,
Nitawaambia kwa neema
with the help of the Holy Spirit, the way you were born prophetically.
na kwa msaada wa Roho vile tulizaliwa kiunabii.
When he mentioned about the birth of Jesus,
Aliposema kuhusu kuzaliwa kwa Yesu,
actually that's why Jesus is the firstborn and we are the secondborn.
Yesu ni mzaliwa wa kwanza na sisi ni mzaliwa wa pili.
There is something that makes me to wonder.
Kuna kitu kinanifanya nishangae.
The time Jesus rose again on the third day,
Wakati Yesu alifufuka siku ya tatu,
the disciples did not see them.
wanafunzi wa Yesu
They did not see him.
hawakumuona.
But Mary Magdalena, a woman who had kept his word in her heart, because Magdalena had said
Lakini Maria Magdalena, mwanamke ambaye alikuwa ametunza neno la Mungu kwa moyo, sababu Magdalena alisema,
that Jesus said that on the third day I will rise from the dead.
Yesu alisema kwa siku ya tatu nitafufuka.
He grabbed that word.
Alishika hilo neno.
Now that word made Magdalena to be the one who qualified to see him, to be the first person to see him after resurrection.
Hilo neno aliloshika akaamini lilimfanya akafuzu ya kwamba yeye tu peke yake ndiye anaweza kumtazama mpaka afufuke.
Even Peter, the disciples came and they saw that he's not there.
Hata mitume hawakuamini ya kwamba Yesu amefufuka.
But they did not see Jesus after resurrection until they went their way.
Hawakumuona Yesu mpaka wakaenda zao.
But Magdalena cried and said, until I see him, because I kept the word that he said that on the third day I shall rise from the dead.
Anasema Magdalena alitunza neno la Yesu alikuwa amesema, na kweli alisubiri mpaka akamwona.
So when you look at Jesus, he looks at somebody who keeps the word of God inside him.
Alipomwona Yesu, yes. Amen.
That's where I'm centered.
Amen.
At the word of God.
Amen.
May the Lord bless you.
Bwana awabariki.
It was Magdalena who took the message to the disciples that he is risen.
Ni Magdalena. Amen.
We must stand to be people who should take the word of God to those who are lacking it.
Amen. Tuwe watu ambao tunapeleka neno kwa watu ambao wana kiu.
May the Lord bless you.
Wow.
I'm not preaching, but I'm glad.
Wow. Pigia Yesu makofi.
May the Lord bless you so much.
Amen. God bless you. God bless you, Bishop. God bless you for a powerful word. Amen. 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 That is powerful.